Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Angela Kairuki amesema mbali na kilimo kuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa, amewataka wadau mbalimbali kuwekeza zaidi katika kuikuza sekta hiyo. Taarifa zaidi inasomwa na Tina Mtua.
Akifunga kongamano hilo la siku mbili la mbogamboga na matunda mkoani Mbeya, Waziri Kairuki amesema sekta ya kilimo imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza uchumi wa taifa, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa wananchi takriban milioni 4.5 sawa na asilimia 12 kwa mwaka.
Maeneo mbalimbali ili kuweza kujionea mlichokifanya, kuwaunga mkono pamoja na kuwatia moyo. Niwahakikishie kwa mara nyingine tena, serikali na hususan ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, tunatambua uwekezaji mliofanya, tunathamini uwekezaji mliofanya na mliotarajia kuufanya, na tutakuwa pamoja nanyi kuwashika mkono na kuwaunga mkono, kuwasemea kila inapobidi, ili kuhakikisha kwamba mnakuwa na uwekezaji ulio bora, uwekezaji ambao ni endelevu, ili kuhakikisha kwamba mnapata faida, lakini pia na serikali nayo inapata faida kupitia uwekezaji mnaofanya, kwani kupitia uwekezaji huo mnaofanya kama sekta binafsi ndio serikali inapata mapato yake ya kodi na yasiyo ya kodi, lakini pia ndio fedha ambayo tunaipata katika kuboresha na kujenga huduma mbalimbali za kijamii pamoja na miundombinu mingine mbalimbali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa mara nyingine tena.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji TIC Geoffrey Mwambe amesema kongamano hilo limeandaliwa mahususi kwa lengo la kuhamasisha wawekezaji ili kuja kuwekeza baada ya kubaini fursa zilizopo katika kilimo cha mbogamboga na matunda.
Na kwa namna ambayo itakuwa ni endelevu kufanikisha miradi yako. Sekta ya mboga mboga, matunda na maua ni sekta ambayo kwa kiasi kikubwa inakuzwa na kulimwa kwenye maeneo yenye uwanda wa juu kutokana na hali ya hewa ambayo inahitajika kwa ajili ya kilimo hicho. Mikoa ya nyanda za juu kaskazini, kwenye ile plateau ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, na kiasi fulani Manyara kuelekea Nairobi na kwenda inatambaa mpaka Addis Ababa Ethiopia, ni eneo ambalo kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia uwezo wao au fursa hiyo kujitengenezea fursa ya kipato pamoja na kukuza chumi zao. Lakini sisi kituo cha uwekezaji tulisema tumeona kuna juhudi ambazo
Kwa upande wake, waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Atashasta Nditiye amesema Tanzania ni nchi pekee inayozalisha mbogamboga na matunda kwa wingi, na kusema kuwa ni lazima kama nchi ijipange ili kuondoa changamoto zinazokwamisha maendeleo katika sekta hiyo ya kilimo. Kongamano hilo limemalizika mkoani Mbeya, ambapo kongamano lingine kama hilo linatarajiwa kufanyika mkoani Mtwara Julai mwaka huu. Mimi ni Tina Mtua, Dira TV.